Elisha really came back?
Je, ni Eliya kweli ndiye aliyekuja?
No.
Hapana,
It's the anointing of Elijah,
bali ule upako wa Eliya,
the power of Elijah rested on John the Baptist.
ile nguvu ya Eliya ilikuwa juu ya Yohana Mbatizaji.
This means that there are anointings and mantles
Ikiwa na maana upo upako na kuna vazi
that are timeless.
ambayo hayana muda maalum.
Meaning you need to turn to your neighbor and say there are anointings and there are mantles that have no time, that are timeless.
Mwambie jirani yako uko upako na kuna vazi ambayo hayana mwisho, ambayo yaani hivyo havina mwisho.
It does not mean John the Baptist himself risen up.
Haikuwa kwa Yohana Mbatizaji peke yake,
It means the anointing Elijah was risen up.
ikiwa na maana ya kwamba kama upako ule wa Yohana ulikuja,
It means that the fire that was on Elijah
ya kwamba ule upako ulikuwa juu ya Eliya na ile nguvu ilikuwa juu ya Eliya,
and the power that was on Elijah, the same anointing that was on Elijah rested on John the Baptist.
upako ule ulikuwa juu ya Eliya, ulikuwa juu ya Yohana Mbatizaji.
How many of you want an anointing and a mantle
Ni wangapi wenu wanataka vyote upako na vazi ambao hauna mwisho?
that is timeless? Because the anointing does not know age or time.
Kwa kuwa upako hautambui mwisho wala nyakati.
The anointing is timeless.
Upako unaendelea
And whatever you desire,
na popote unapotamani,
if you're willing to pay the price, are you with me?
kama uko pamoja nami.
Do you understand it?
Je, unaelewa?
Turn to your neighbor and say the anointing is timeless.
Mwambie jirani yako, upako huwa hauna mwisho.
Say this with me. Mantles are timeless.
Ile pako na ile vazi la upako halina mwisho.
Hallelujah. Somebody should give God a praise and give God the
Hebu mtu mmoja msifu Bwana, mpe Bwana utukufu, mpe Bwana utukufu.
You see, before Jesus came the first time,
Unaona kwamba kabla Yesu hajaja kwa ile mara ya kwanza,
John the Baptist walked in the power of Elijah.
Yohana Mbatizaji alitokea na vazi na upako wa Eliya, Zekaria akaambiwa
Ye shall be filled with the Holy Ghost
atajazwa nguvu za Roho Mtakatifu kutokea tumboni mwa mama yake.
from his mother's womb. And verse 17 of Luke chapter 1
Na mstari wa Luka 1:17
says that he will go forth in the Spirit.
ni kwamba atakwenda kwa nguvu na upako wa Eliya.
So this means
Ikiwa na maana ya kwamba
that if I am willing to pay the price
ni kwamba kama niko tayari kulipa gharama,
and he wants more than anything else in this world,
ni kwamba nikawa na shauku naye kuliko kitu chochote duniani,
an anointing and a mantle,
lile vazi na upako
God will not deny me.
Bwana hataninyima.
Let me share with you how those mantles are transferred.
Hebu